Swali la misemo. Chagua jawabu sahihi katika mabano lenye maana sawa na usemi uliopewa. Kazi ya sulubu ni kazi ngumu. Kata nguo ni kuipima nguo. Kukata nguo ni kuipima nguo. Kupiga muhuri ni kuidhinisha. Shika tama ni kuwaza sana kwa masikitiko. Unawaza sana kwa masikitiko. Kuwa na pesa nyingi ndio mfuko mzito. Mfuko ni mzito. Tumia misemo, tumia msemo badala ya maneno yaliyoandikwa kwa mlazo. Mwanamke yule ana mimba na hivi karibuni atazaa mtoto. Atazaa mtoto ni atajifungua. Utanisamehe sana, siwezi kukaa mahali hapa, pana harufu ya samaki. Yaani pananuka nini? Shobo. Au unaweza kusema pananuka vumba. Yote ile iwe ni shobo au vumba, huo ni msemo. Tatu, bwana yule anapata mshahara mzuri sana kazini, lakini hutumia wote kunywa pombe. Ni kupiga maji. Unaweza sema kupiga mtindi au kupiga mkanja. Kwa hivyo yote inaanza na piga, piga maji, piga mkanja au piga mtindi. Nne, leo tutaenda kumweleza mambo hayo bila kumficha, hata awe mkubwa umbu. Kumweleza mambo hayo bila kumficha ni kumpasulia mbarika. Kumpasulia mbarika. Hujaanza ikiwa peke yake hivyo itakuwa ungeanza na neno jingine pia. Lakini umejaribu tu. Tano, acha kufanya kazi hii polepole na unataka kuachishwa kazi au unataka kuachishwa kazi. Kwa hivyo ni kupigwa kalamu, kumwaga unga. Zote zinazungumzia kuhusu kuachishwa kazi.